Alafu baadaye unakuja kuona yule mwanamke yuko kwenye kibaraza anajiuza, mtoto anakuja pale, wanaongea bei, anampeleka, wanaenda kufanya kile kitendo, anafanya kitendo na mama yake rave rave kwa macho yangu.
Okay.
Hawa watu ambao wanakimbilia vimaraya vinavyojipanga vibarazani, wanaacha kuoa. Angekuwa na akili angeoa.
Mm.
Kwa sababu unaweza mwingine anakuwa katika kwenye safari, anatoka Geita anaenda hata Mwanza.
Ndio.
Kule Mwanza kuna dada yake. Dada yake ndiyo kazi hiyo.
Mm.
Ikifika usiku anaenda kufanyaje? Na yeye amepanda basi anaenda Mwanza, lakini mawazo yanamuelekeza kwamba aende kwa wale wanaojiuza.
Okay.
Anafika pale, anayekuja kuzungumza naye bei ni dada yake. Wanaenda wanafanya kitendo. Kwa macho yangu mimi kuona matukio katika dunia hii nilionyeshwa.
Okay, okay.
Ule ukurasa wa hukumu unaondoka wenyewe.
Yeah.
Niliona matukio.
Mhm.
Unajua anapofika yule hao vijana,
Mm.
amerifikia yule mama yake.
Mm.
Sio kwamba wanafanya kitendo kupitia katika kwenye mlango wa Mungu aliouweka tu.
Mm.
Na wao wanafanya vitu yenge vya namna hiyo anavyotaka, jinsi walivyoelewana bei.
Okay. Mm.
Pale mtumishi wa Mungu wanaelewana bei, ni mlango gani atakaoingilia.
Sawa.
Unamuona maraya alivyo.
Mm.
Hapo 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 wanaweza wakaelewana zaidi ya milango 5 au 7 ipo.
Okay.
Sijui nihitaje kwa njia gani Mungu anisaidie, Roho wa Mungu niwahubirie. Kuna milango mingi kwenye mwili wa mtu.
Okay, okay.
Ni jinsi gani anavyotakiwa kufanyiwa?
Mm.
Ni dada yako, mmeelewana.
Mm.
Nilivyoliona mimi
Na tafsiri ya kusema ni dada au ni mama, wakati mwingine tafsiri yake ni kwamba ni mtu ambaye amemzidi umri, au unakuta ni halisi ni dada yake ila hajulikani.
aliyemtoa tumboni au yule uliyetoka naye tumboni.
Ah, sawa. Ah, sawa. Oh, sawa. Mm.
Sasa hapo mmeelewana. Sasa kuna milango mingi ndani ya mwili wa mtu ambao wanatakiwa amfanyie kwa ajili ya hela zake walizopatana.
Mm, sawa. Okay, hiyo Mm. Sawa.
Na hapo hapo kuna bei zinazidiana.
Sawa.
Na ukija kuangalia ule mlango wa Mungu aliouweka hauna bei kama milango mingine ambayo imesababishwa na njia za kishetani.
Mm. Sawa.
Hii milango mingine ina bei zaidi. Mimi kwa kujionea kwa macho yangu
Sawa.
hivi hawa watu Mungu awafanyeje? Yani hasa
Mm.
mtu anaweza akakamatiwa tu kwa mkono, ni bei kali sana, haingii popote, ila amekamatiwa tu kwa mkono wake.
Mm. Mm. Mm.
Sijui nimeeleweka.
Yeah.
Ni bei
Mm.
kwa mdomo, ni bei. Ni mambo mengi niliyoyaona yanachosha.
Mm.
Iki ndio maana Yesu alisema hiki ni kizazi cha nyoka.
Mm.
Mwingine unamkuta amekaa na wababa, ni mbaba mzima na akili zake, lakini anaenda kupitia katika vitu vya namna hivi.
Mm.
Mpaka mwingine anaitelekeza familia yake, mke wake anabaki katika kulia na watoto ndani.
Mm.
Kumbe lijamaa lilishapotezwa na vitu vya namna hiyo. Akija anakuwa mkali kama pilipili kwenye familia, Mtoto akija kumuwao sisumbwe bana.
Mm.
Vurugu vurugu. Anapiga watoto kwa sababu hana usamani hata na mke wake.
Mm.
Mke wake analala analia, mke wake anashinda anateseka, ni jamaa linatoka huko. Mwingine ona ninavyokuambia, wengine ni wenye hela.
Mm.
Siko kwamba eti vinafanywa na vibaka vibaka watu ambao wa mitaani.
Mm.
Ana hela. Lakini anakimbilia kule.
Mm.
Ni hali mbaya. Ni hali mbaya. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ikawa katika ukurasa huo ukapita wa vitu vya namna hiyo, wote wakapelekwa,
Ndio. Mm.
hukumu hiyo ikapita.
Mhm.
Ikaja hukumu ambayo yani ilinitisha nyingine ndani ya moyo wangu, nikatetemeka.
Sawa.
Ulipopita ile hukumu kufunguliwa duniani, haisee,
Mm.
mama ana mimba kawaida,
Mhm.
anaifikisha muda wa kujifungua, anamaliza kujifungua, anatafuta chakachaka,
Mm.
anaweka mtoto, anakunja kunja vidaso, anaweka juu, anajifanya na safiri. Ule mzigo unaenda kuachwa, wengine mzigo unaachwa stendi, yani huyu amemhurumia mtoto.
Okay.
Mwingine mzigo unaenda kuachwa kwenye mtaro kabisa. Yani ina maana mvua ikinyesha, ule mto wa maji ukija unakumba.
Mm.
Mwingine anakamata anamenya vyakula viazi, anamaliza vile vitakataka, anakamata yule mtoto anamkunja kunja kwenye madaso, anamlaza pale kwenye kile kichakachaka au kigunia, anamaliza anaweka na vitu vya nini vya alivyokuwa vitakataka, yani vya ndani, anafunika juu, anabeba, anapeleka kwenye dampo.
Yeah.
Mtoto anaenda kufika pale, umati ulikuwa umepakizana wa watu hao wa mama
Wanaotupa watoto
wanaotupa watoto.
na kuua watoto wao.
Yani mtoto anayenusurika. Nikamuuliza malaika, hao watoto waliopangana roho za watoto
Mm.
wamepangana, wamerara, wanalia,
Mm.
hawa watoto ni kwa wengi.
Mhm.
Asema watoto hawa ni wale waliopatiwa hatia kubwa sana na wazazi wao, wakawazaa wote wakaenda kuwatupa kwenye madampo, wengine walichukuliwa na mito ya maji.
Mhm.
Watoto wale wana hapa hapo, mimi sijaongea kumaliza, malaika wakashuka.
Sawa.
Watoto walikuwa ni wengi, watoto wakavaa
Mhm. Wakavalishwa.
kanzu nyeupe, watoto wakaanza kunyakuliwa na kupelekwa mbinguni.
Sawa. Mm.
Hiyo ndio hukumu ya Mungu ya kuwakumbuka vitoto ambao watoto walionewa na wazazi wao.
Mm.
Wazazi wao wameshakimbia miaka 6, wameshachoka, wameshapitia upanga wa ule mnyama.
Mm.
Basi wote wakateremshwa, wamama wote wakapelekwa katika kwenye ziwa la moto.
Mm.
Ukurasa mwingine ukapigwa.
Ndio.
Nilipokuja kutazama katika kwenye dunia hii, Aja.
Yeah.
Uwezi, yani hii dunia tumo tunaiishi.
Mm.
Lakini kama mtu angeijua hii dunia vya kujitambatamba, nina fedha, nina uwezo na gari lizuri, vingeishi hapo.
Mm.
Hizi mali tungeziona ni vitu vya dunia tumevikuta ambavyo viliandaliwa na Mungu. Ila kuna safari ya mbinguni.
Mm.
Yani tungeacha kabisa tukamkumbuka Mungu. Ule ukurasa uliopigwa
Mm.
wa baba, wa mama, tu bibi, tu mzee, ha, wewe, ilikuwa ni hatari.
Mm. Okay.
Ilikuwa ni hatari.
Mm.
Akaletwa mtu amevaa kibaragashia, amevaa kanzu, ana mzuzu unafika hapa, ambao ndio Waislamu, yani ambao wao wanasali kwa moja kwa moja kwamba wanaabudu nani? Mungu.
Sawa.
Akatolewa mtu mmoja ambao ni Muislamu, ana mamlaka makubwa sana katika kwenye utawala wa yule Albadili.
Mm.
Ndiye aliyepewa kusimika inshao ya uganga dunia nzima.
Mm.
Akatokezea pale. Alipotokezea pale, ulitokezea msafara mkubwa tu bibi, tu wazee,
Mhm.
wa baba,
Mm.
wa mama, mabinti, mpaka kabinti ka miaka 4 kameshakuwa kachawi.
Sawa. Sawa.
Nilichokiona nikauliza hawa, akasema hawa ndio waliopewa kuizuru nchi kwa mauaji ya kupitia sekta za kupoteza mtu ghafla.
Mm.
Wana uwezo wa kubadilisha mtu wakamchukua, alafu wakaleta sura ya mtu yule, kumbe wakaibadilisha katika kwenye mti.
Mhm.
Kama huko sehemu za Wahaya huko
Sawa.
nyumbani huko
Mhm.
niliona matukio. Kumbe watu walio wengi hawakufikisha muda wao wa kufa. Wengi
Walikatishwa.
wengi wanabadilishwa siku ile ya kuzika, kumbe ni ule kile kinani kimgomba kile.
Mm. Sawa.
Ule mgomba yani ndo unafanywa kuwa sura ya mtu yule yule.
Mm.
Sasa yule mtu kama mbibi fulani aliyepewa mamlaka hayo kwamba anamchukua yule, anakuwa amesimama na yule mbibi.
Mhm.
Sasa wanamaliza kuzika lile limgomba, yule mbibi anamwambia njoo twende, unaondoka.
Mm.
Hata kama wewe ni profesa, hata kama wewe ni kigogo wa namna gani, unachukuliwa kwa mchawi.
Ndio. Aha.
Maana yule alipewa mamlaka ya kuizuru dunia moja kwa moja kupitia sekta ya uchawi, ya kiuchawi,
Ndio. Sawa.
kutoka kwa yule mnyama Albadili. Sasa pale alipokuwa amesimama,
Mm.
umati wa watu hao unaona jinsi wanavyo, kwa sababu anakuwa mwingine ameshika mkono wa mtoto mchanga,
Mhm.
akishaushika mwingine ana ungo,
Mm.
mwingine anatumia pembe la ng'ombe kabisa.
Okay.
Yeye anaposema kwamba nipeleke kwenye kaburi la fulani, hao makaburi fulani, tuseme kama Mwanza watasikia kwamba Kitangiri, ataona kale kananika na nyanyuka, ila sio yeye, ila kuna lile jeshi la la majini ndilo linalokuja linamchukua, linamshika, linaanza kumkimbiza.
Eh. Mhm.
Miguu inawaka, mikono aliposhika kale inawaka moto,
Mm. Mhm.
anaenda kutua kaburi la mtu.
Ndio.
Akitua lile kaburi la mtu, anakamata kale ka mkono, anakapiga juu ya nini? Ya kaburi.
Mm.
Anamuita mtu yule kwa jina, njoo ninakuita. Anatoka, kaburi linafunguka, maiti anatoka mzima mzima, anakuja kutua juu ya nini?
Mm.
Ya kaburi.
Mhm.
Kwa macho yangu nimeangalia hivi.
Mm.
Sasa hapa hapo sametua, lakini mwingine anaweza mwingine atatua tena mwingine kwa lile kaburi.
Mm. Mm.
Wanapokuja kufufua, anaweza akaingia kwenye nyumba ya mtu
Sawa.
akamwamsha mtu ambao sio mchawi.
Mhm.
Anapofika pale nyumba, anapitia kwenye pembe au kwenye pembe ya mlango hapa, yani au anaweza akapitia kwenye paa ya bati linajifungua na shuka, anakuta mmerara.
Mm. Yeah.
Anaangalia mtu mmoja, anamwelekeza kidole chake, akiweka hivi kidole, yule mtu ananyanyuka anakaa.
Mm.
Sasa anapokaa hivi,
Mhm.
halafu hapa hapo anamuonesha kidole, anaanza safari.
Mm.
Yule mtu ananyanyuka, wanaanza safari.
Mhm.
Anaingia hapo nje, kama wako kwenye ndani ya nyumba, wakiingia hapo nje, anamwambia njoo kaa hapa, anakaa.
Yeah.
Wakikaa, anashika lile kale kama ni kamkono ka mtu au pembe, unaona.
Mm.
Lakini pembe sana sana wanalitumia kwenda kwenye mikutano.
Sawa.
Wana mikutano mikubwa, unaona, wanatenga uwanja ambao uko wazi, ndio wanaenda kufanyia nini, au kwenye mwamba fulani ndio wanafanyia kikao chao.
Mm.
Siku ya mkutano
Mm.
wanaangalia mtu ambaye anawashinda, ndio wanakuwa wanawazungumzia. Wanaangalia mtu ambaye anaenda kufanikiwa, ameanza kujenga, au mifugo yake, mbuzi zake au ng'ombe zake zinaanza kustawi.
Ndio.
Yanakuwa ni mashtaka hayo
Sawa.
kwamba anatushinda, tukienda kuharibu mifugo yake anatushinda.
Mhm.
Sasa nikaangalia vitu vingi siku hiyo.
Ndio.
Anaweza yule mbibi anaweza akaja kwa nguvu zake za kiuchawi akatua pale kwenye mti ambao uko karibu na kule kule kwenye mkutano. Kumbe wameshafanyaje?
Mm.
Wameshaweka kikao kwamba mtu huyu auawe, achukuliwe, yani sio kwamba wanaua, yani kwamba anauawa, achukuliwe.
Sawa. Mm. Sawa.
Akaja akatua hapo, akaanza kulia kama bundi. Hii. Sasa anapotua na mwingine anatua karibu na mti mwingine, unaona, au juu ya bati au juu ya nyumba, na anatua, unaona.
Ndio.
Sasa huyu anapokuwa akisema, anapokuwa anasema hii hii hii, huyu ambaye yuko chini ambao ni mwanamke anatumia sauti ya kike, we we, anatumia sauti ya nini?
Mm. Ya kike.
Ya kike. Huyo ni unaposikia yule yule ni mwanaume.
Yaani jinsi wanavyolia au nani ilo bundi likilia hivyo. Mm.
Huyo ni mwanamke.
Sawa.
Wanaweza wakaja watatu, wote wanakuwa wanabadilisha nini? Sauti.
Milioni.
Milio. Kwa hiyo ni hapo mimi nikaona matukio makubwa ambayo yanayosababisha kifo kilicho kikubwa zaidi.
Mm.
Wachawi wanasababisha kifo na wao.
Sawa.
Yaani wachawi wanakamata namba ya kwanza katika kupoteza watu duniani.
Duniani.
Mchawi nikaona Akaenda wakakusanya watu wengi, yani ina maana kama unavyoona hii Kakora, wanaweza wachawi hawa watano wakafanya operation wote Kakora wakaipeleka kwenye nini?
Mm. Watano.
Kwenye mkutano wao.
Sawa. Mm.
Yani kila nyumba inafunguka wanabeba, nyumba inafunguka nabeba, watu wanabebwa haraka haraka, wote ni kupandisha, wanatuliwa pale, wanatua pale, nyote mnaenda kuojiwa. Ndipo kumbe mtu anapokuwa anaanza kuona jinsi alivyovamiwa, baadaye anapoteza ufahamu. Ufahamu wanapokupotezea ufahamu, wakati wanakupeleka unaona yote, unaingia kwenye mkutano unakuwa uko live, unaona yote,
Ndio. Mm.
ila nyakati za kukurudisha wanachukua photocopy nyingine ya kimaisha, wanakusaulisha moja kwa moja, unafunikwa kile kitambaa cheusi.
Mm.
Ukishafunikwa kile kitambaa kinatolewa kule, kuna vitambaa vya kuzimu, wakifunika hivi kikashuka mpaka hivi, kinaposhuka hivi tayari hicho kitambaa akitatoka, ile kumbukumbu na sistimu yote imeondoka, kwamba ulipelekwa, ulifanywaje, uliwajiwaje na kikao kile na mkutano ule.
Mm.
Kuna mkutano, kuna kikao,
Unasahau vyote.
vyote vishaondoka.
Mm.
Ndipo mtu anasema lakini ni kama vile nilimeota ninakula nyama, lakini nina yani sijui ni kweli, lakini nimefanyaje?
Mm. Mm.
Wanakuondolea ule ukumbusho ule ufahamu.
Sawa.
Sasa hao wachawi wamefanya matukio.
Sawa.
Nikaona mbibi mmoja alitoa katika kwenye mamlaka ya kishetani, anamtoa mtoto wake wa kwanza mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa ameoa, akamtoa na mke wake katika kwenye kile kikao.
Mm.
Yule akaanza akachukuliwa. Yule anapochukuliwa katika kwenye falme ya namna hiyo, yule anapelekwa katika kwenye mti.
Sawa.
Ule mti aliouandaa ule mbibi unafunguka. Ukifunguka anaingizwa mule. Akiingizwa mule, yule ndiye atakaye kuja kuwa mkuu wao wote watakaoletwa kule mule kwenye ule mti.
Sawa.
Maana yake ni misukule wale.
Mm. Sawa.
Ule sio wa kuchinjwa nyama kuliwa.
Mm.
Hapana. Yaani wale ni wanakatwa ndimi, yani ulimi wanaleta upanga ka ule ulimi hata ongea tena.
Mm. Okay.
Yote anakuwa wakimfungua anayaona yote. Mti huu mmoja unaweza ukamiliki zaidi ya watu 20 ambao wanaitwa misukule.
Mm.
Wanafichwa mule kwenye mti. Kila anayepotezwa analeta mule kwenye mti. Sasa hao ndio wanaowatoa kwenda kuleta wale yule maiti aliyezikwa mule kaburini.
Mm. Ah, wale ndo wanafuata.
Niambie, yule maiti ana kazi gani sasa? Kwa nini wanaenda kumfufua?
Ehe, ndio.
Yule maiti ni mboga.
Mhm.
Yule maiti ni mboga.
Kwa namna gani?
Wamefungua mule kwenye store ya misukule kwenye mti.
Eh. Mm. Mhm.
Wakishafungua mule kwenye mti,
Ndio.
yani mti ukafunguka, wanatoamo wale ambao wanawahitaji kwa ajili ya kufanyaje, ya kuja kwenda kuleta nani yule maiti.
Sawa.
Sasa yule maiti alipomuita akatoka, amefungwa moja kwa moja mikono na sanda yake, au jeneza linakuja moja kwa moja mpaka juu.
Sawa. Mm.
Akitunga hivi kidole, jeneza linajifungua wazi.
Mhm.
Hapa hapo anatoka yule mtu ambaye amekufa. Anapotoka mule kwenye jeneza anasimama.
Mm.
Anaposimama hivi sasa, huyu yule waliomtoa wale lile jeshi walilolitoa kwenye mti la msukule, wanamkabidhi, wanakuambia kwamba mpeleke mpaka nyumbani.
Mm. Mm.
Yani yule ambao, kwa sababu kama ni mti huu umeficha watu 20 au 30, ni wa mtu, ni wa mtu huyu, kama ni mzee au kama ni mbibi.
Wow. Mmoja. Sawa.
Au, yani kama ni mzee au kama ni mbibi.
Bibi. Mm.
Hawa mabinti na vitoto vidogo, watoto wadogo mabinti, au wanakuwa wanafanya kazi ya bibi yake au babu yake au mama yake.
Yake. Sawa.
Yaani yule mzukule ndiye anayeanza kuleta yule maiti. Maiti anatembea.
Sawa.
Lakini kuna mwingine ambaye amefungwa sanda na miguu imefungwa.
Mhm.
Unaona, hajafunguliwa na sanda yake.
Eh.
Anasimama mzima mzima.
Mm.
Yaani yeye anasimama hivi, amefungwa miguu yake.
Eh.
Unaona sasa ni maiti.
Eh.
Unaona hapa nilivyo hivi.
Eh.
Sasa anakuwa yani huyu sana msukumo huko nyuma.
Ah.
Kwa hiyo yani anampeleka hivi.
Ah, sawa.
Hapa naenda ndivyo anavyoenda kwa miguu yote hivi miwili.
Eh. Sawa.
Anamvikisha kwa yule mbibi au kwa yule mbabu.
Mhm.
Akishamvikisha kwa yule mbibi au kwa yule mbabu, tayari wakifika pale kwenye ile nyumba, mlango unafunguka.
Mm. Ah.
Ukifunguka, yule mbibi anampokea. Yule msukule aingii ndani ya nyumba ya yule mbibi, anakomea hapo nje, amefikisha. Anakaa amesimama.
Mm.
Anapokaa amesimama hapo nje, huyo mbibi anampokea yule maiti, anamuingiza kwenye chumba chake, anaweka.
Mm.
Hapa hapa anaenda yule mbibi, anampeleka yule, anamuingiza kwenye nini? Maana anakuwa amechoka yule msukule kumtoa kwenye makaburi, mtu anakuja anasoleza tu hivi.
Mm.
Akifika pale kwenye ule mti unafunguka, anamuingiza yule, anaita mwingine,
Mm.
njoo nifuate. Anakuja naye, wanaingia mpaka ndani. Wakiingia ndani, anapeleka sehemu ambako anachinjia.
Sawa.
Sasa wachawi wale aliokuwa anashughulika nao wanakusanyika, wanaanza kutua pale kwa ajili ya kuchinja yule mtu.
Mm.
Wanagawana nyama kabisa.
Ambaye anakuwa hajafa muda mrefu sana.
Yaani huyu yani amezikwa siku hiyo hiyo.
Ah, sawa, siku hiyo hiyo.
Kwa sababu niliona kitu kimoja.
Mm.
Si wamemaliza kumuua huyo, sa amezikwa, lakini wanajua kwamba ni mboga yao.
Mm. Ndio. Ndio.
Kama maeneo yale wanayangalia kwamba maeneo yale yanakuwaga na miguu magumu, wanajua kwamba kwa sababu mizimu inazidiana kwa nguvu ya kiutemi. Ndio nasikiaga kwamba mganga kwa mganga wanazidiana nguvu. Huyu anaweza katuma mvua, huyu anaweza katuma radi. Unaona sasa, kama nilivyokuonesha kule kipindi niliposhuka na malaika kwenye shuhuda ya tuliyopita ile pale kwenye ile nyumba ya glass ile ambao imepakizana store za silaha ya Mungu. Sasa wanachinja, yule anachinja yule msukule. Sasa akiwa anachinja anakatakata wote wako hapo. Kimaliza wakagawa nyama kila kitu, yule msukule, yule mbibi ni msukule wake anamrudisha. Kwa hiyo yani katika kwenye mtaa wanapoingia kwenye kikao, kila mmoja anabidi kuwa anachinja. Yani ina maana kama kwa si wanajua kwamba nyama walizozichukua ni kiasi gani. Kwa hiyo wanapoingia kwenye kikao wanasema nyama zinaisha. Kwa hiyo wewe ndo unatakiwa kuwakilisha mboga.
Sawa.
Sasa wanapochukua nyama zao, wengine wanaona mabibi wanaziandaa, kumbe nyama ya mtu wanasema kwa wao ni tamu sana kwa viazi vitamu hivi.
Mm. Ah.
Wanapendaga sana na hizi njugumawe na karanga hizi ambazo za kupika hizi, za kuchemsha.
Okay. Mm. Mm. Sawa. Mm.
Unaona nilipoonyeshwa mambo makubwa, mambo mengi.
Mhm. Ndio.
Sasa yani nikaangalia
Mm.
Huyo ambao ni mtoto wa yule mbibi aliyetangulia kuingia katika kwenye ule mti, aliyemtoa, ndiyo sadaka ya kwanza kwa nani? Kwa shetani, kwa ajili ya kusimamia ile misukule yake.
Sawa.
Ndio maana wanatoaga uzao wa kwanza kwenye kifamilia.
Ah, sawa. Mm.
Lakini anapozidi kuendelea kuua, kuna shetani huku kuzimu watamdai tena mtu kwenye familia wengine.
Mwingine. Mm.
Wanaona kwamba tutakupa jini fulani. Kuna majini mengi yana majina mengi na majini yanazidiana nguvu.
Mm. Mm.
Basi kwa yani nikaona katika kuna wengine ambao wanawafanya kwamba wamekufa. Yani kwa mfano kuna binti anakuja kuchukua walimu shuleni.
Mm.
Mwalimu pale anakuwa anaonekana. Na wakati muda wa kutoka shuleni, muda ukifika kurudi nyumbani, anakuwa anaonekana.
Mhm. Sawa.
Lakini huyu yule binti alipigwa viboko na mwalimu, akageuka akamwangalia yule mwalimu akasema, nikija kwenda nyumbani tunaenda wote.
Mhm.
Alipomwambia hilo, mwalimu akaingia kwenye ofisi ya walimu. Baadaye nilishangaa,
Mm.
yule binti akatoka mule shuleni. Walipoingia katika mapumziko, wako watoto wanacheza kwenye uwanja, na kuja kuona yule binti yeye hakwenda kucheza, alienda kule kwenye bustani kule karibu na machoo kule.
Mm. Mhm. Mm.
Na kuja kufika, ninakuta yule mwalimu amekaa amechuchumaa hivi,
Mhm.
yani kama mtu ambao ameshapoteza ufahamu wake.
Ndio.
Yule binti akamwambiaje, umenipiga, ninakupeleka nyumbani.